Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News inakuletea habari mbalimbali zinazojiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tunazungumzia kuhusu maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa. Je, ni vema tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO liondoke na kuacha ardhi ya Kongo haswa wakati huu wa machafuko eneo lake la mashariki mwa nchi? Bila shaka maoni ya watu yanatofautiana kuhusu swala hili. Wamoja wafurahia kubaki kwa MONUSCO, wengine wataka kuondoka kwa MONUSCO. Leo tutazungumzia kwa wale ambao wanataka MONUSCO iendelee kubaki kwenye ardhi ya Kongo. Bila shaka maoni ya watu yanatofautiana kuhusu swala hili. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tega sikio uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Basi sikiliza jinsi gani mambo yalivyo MONUSCO na wakahaji wa Ituri. Anayekuandalia matangazo mchana wa leo ni mimi wako Msekedide, na kuomba usiondoke kabla huja subscribe, ku like, ku comment na kushare kwa wengine. Hapo utakuwa umetusindikiza, na hivi kesho tutakuja kwa kishindo zaidi. Naam. Huko Ituri, suala la kuondoka kwa MONUSCO laonekana kutoingia au kutokukaribishwa kabisa na wakaaji wengi wa maeneo ya Ituri. Habari tulizo nazo kutoka Bahema ya Kaskazini au Bahema Nord zadokeza kuwa ili MONUSCO iondoke itakuwa kwanza kuona utekelezaji mzuri wa mpango wa kupokonywa silaha kwa makundi yanayoshikilia silaha kinyume na sheria, uondoaji, uokoaji wa jamii na uimarishaji. Hayo ndiyo matakwa ya halmashauri ya wajumbe wa usultani wa Bahema ya Kaskazini huko Ituri, yaani Bahema Nord. Hao wamesema binadamu wanaweza kuja kuwa pamoja katika maadili yanayofanana kama vile upendo, haki na amani ili kupigania pamoja haki zetu. Hii ni moja ya malengo yaliyofuatiliwa na Umoja wa Mataifa iliyoundwa mwaka wa 1945 na ambao unaadhimishwa siku yake Alhamisi hiyo ya tarehe Oktoba 24. Hii inalenga kukuza mafanikio na maadili ya Umoja wa Mataifa huku ikiongeza ufahamu wa umma juu ya umuhimu wa amani. Ni katika hali hiyo ndiyo ilipelekea ujumbe wa MONUSCO huku Ituri kwenda huko Roo na baadaye Drodro wilayani Djugu Alhamisi ya tarehe Oktoba 24. Miongoni mwa watu waliokuwa kwenye ujumbe huo ni pamoja na mkuu wa ofisi ya MONUSCO katika jimbo hilo, Josia Obat, mkuu wa wafanyakazi wa naibu mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia operesheni za ulinzi, Marilyn Ngumu Fru, au msemaji wa ujumbe Ndeye Kalilo. Huko ujumbe uliweza kujadili masuala ya usalama na kibinadamu na wakaazi wa eneo hilo. Pia ilikuwa ni suala la kuelewa vyema jukumu la tume la kulinda la amani la Umoja wa Mataifa. Kulingana na wakaazi wa eneo hilo na kuhusu majukumu ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kwa ulinzi wa raia, wakaaji wa Roe, idadi kubwa ya watu wengi walikuwa wazi. Hao walisema, nikiwanukuu, haiwezekani kuzingatia kuondoka kwa MONUSCO kutoka DRC haswa maeneo yao. Ikiwa hiyo itatekelezwa, lazima kwanza iweze kutokea baada ya utekelezwaji mzuri wa mpango wa kuwaondoa watu wa makundi yanayoshikilia silaha kinyume na sheria, kuwapokonya silaha na kuifufua jamii, pia kuleta utulivu, walisema viongozi wa jumuiya Ya makabila ya Wahema na Walendu. Wasiwasi ni mwingi kuhusu makundi yenye silaha, mfano Codeco na Zaire, na vitendo vya uchokozi vya makundi haya mawili vinaleta vitisho vikubwa kwa usalama wa raia. Hiyo ilikuwa ni fursa kwao kuikumbusha serikali juu ya ahadi yake ya kufanya kila linalowezekano kuondoa silaha kutoka kwa mikono ya wanamgambo kwa ajili ya kurejesha amani madhubuti katika eneo hilo kupitia ufanisi wa mpango wa PDDRCS na kupokonya silaha na uondoaji wa silaha mikononi mwao. Viongozi hao wa makabila waliomba MONUSCO iongeze doria za usiku, itakuwa bora zaidi. Kuhusu kuondoka kwa MONUSCO, mchakato wa PDDRCS unapaswa kuharakishwa kwanza na kuhakikishwa kwa usalama hadi pale wakahaji watakaporejea maisha yao ya awali, alisema mkuu wa utawala wa Bahema Nord, yaani Bahema ya Kaskazini, Bwana Hari Chumpa. Pamoja na mchango wa MONUSCO katika hali ya kuboresha usalama, wakazi wa maeneo hayo pia waliweza kupongeza kazi zinazofanywa na MONUSCO kwa ajili ya kurahisisha mazungumzo ya kijamii kati ya makabila pamoja na miradi ya maendeleo endelevu. Wakapongeza vile vile kazi za soko ya Nduda inayolema kwa leo, pia kufunguliwa kwa barabara ya sekta ya Walendu Pitsi kwa kupita Bahema ya Kaskazini, yaani Bahema Nord hadi Bunia, alisema Chifu Mateso Kipoi wa kongamano la Lojo ndani ya sekta ya Walendu Pitsi. Nani kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, sina cha ziada. Tumemaliza ukurasa huu kwa sasa, tukisubiria ukurasa utakaokuja. Basi nitakacho kuomba usiondoke kabla huja subscribe, wewe ambaye hujafanya hivyo. Acha comment yako ndogo, share kwa wengine, utakuwa umetoa mchango wako kwetu ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Hii ni Kuna Nini News na mimi ni Msekedide. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema karibu kwa mara nyingine tena.